Tumesikia pia Young Africans imefanya usajili wa striker, mshambuliaji, na tumeona kikosi cha Young Africans kwenye eneo lao la ushambuliaji, ukiwaacha washambuliaji wenyewe, ila kufanya kile kitendo cha ushambuliaji ni kwamba kuweka mpira kwenye nyavu. Umefunga mabao 13. Lakini tumesikia Young Africans imeshasajili mshambuliaji. Young Africans na washambuliaji
Haijasajili, sema inawezekana labda wako kwenye maongezi au wamefunga mkataba, labda wamefunga mkataba.
wapo kwenye wamefunga? Ah, okay.
Kwa sababu kuna kusaini usajili ni mpaka uidhinishwe na shirikisho la mpira, una leseni, wewe umesajiliwa.
Wamesaini mkataba. Usajili ni mpaka okay, sawa. Na shirikisho.
Kwani Simba si wanaye nani?
Umesajiliwa.
Nani yupo huyo Mpanzu yupo eh?
Mpanzu.
Is there, lakini ana mkataba lakini hana leseni ya kucheza.
Hajasajiliwa yule, ana mkataba. Yes. Kwa sasa hivi basi wameingia mkataba na mshambuliaji. Pale kuna Dube, kuna Jean Baleke, kuna Kennedy Musonda, kuna mzawa Clement Mzize.
Mzize. Hao wawili waache, wanaweza kucheza pembeni.
Clement Mzize na Musonda.
They can play wide, wala hamna problem.
Cheza kama mawinga.
Tena wakaingia na kufanya kitu kingine cha nadhani unakumbuka mechi ya Simba na Yanga walivyoingia nini kilitokea? Unakumbuka? Kwa hiyo wale tuweke pembeni. Sema we have Dube na Jean Baleke.
Tubaki na Dube na Jean Baleke. Yes.
Kutaka mshambuliaji mwingine ni mipango ya mwalimu. Nimemsikia mwalimu Fadlu katika siku za karibuni, nadhani baada ya mechi ya, ilikuwa ni mechi ya Yanga, aliyosema kwamba tunacheza, nadhani tunakaribia kumaliza duru ya kabla kumaliza duru ya kwanza tunakwenda kwenye break fupi ya usajili wa dirisha dogo.
Yes.
We have something to do. Hakuna club kila sasa hivi kwenye plan za walimu wote hawa wanakwenda kwenye Champions League, they know kwamba wako na plan ya kuongeza
Kuongeza nguvu kwenye kikosi.
kuongeza nguvu kwenye mapungufu ambayo yanaonekana mpaka hivi sasa. So sio dhambi. Even if Baleke is there, even if nani Dube is there, sio dhambi. Na this plan, yani don't think ni plan ambayo itakuwa ni plan za viongozi tu, zinamhusu mwalimu pia.
Lakini ukitazama performance zao sasa, Dube pamoja na Baleke kwenye mashindano ambayo wamecheza, Yanga amecheza ligi ya mabingwa kuanzia kwenye preliminary stage mpaka wanafika hapa group stage, na wamecheza pia ngao ya jamii, wamecheza pia ligi kuu. Unatoa tathmini gani kwa washambuliaji hao?
Just still they have chance ya kuweza kurekebisha makosa kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi. Nadhani kwa mfano mipira mingi huyu Dube, hiyo mipira mingi pia amepiga na imekuwa blocked. Sio kama hakufanikiwa, ameingia kwenye nafasi na kapiga mipira, magolikipa wamefanya kazi yao. Ni kazi tu ya kurekebisha hicho ambacho kinaonekana. Kama nilikuwa napiga mpira na labda sijaangalia, natakiwa ni sasa hivi nijaribu kuangalia huu mpira na upiga eneo ambalo halipo goalkeeper. Ina maana kama kuna defenders wamefanya blocks nyingi, goalkeepers wamefanya save kwa mipira ya kina Dube. Na hasa huyu Dube yake ndo anaicheza sana.
Yeah.
Hata mechi iliyopita dhidi ya Singida bado kuna mpira wake umekuwa blocked, sio? Sio, umeelewa vizuri? Kuna mpira ulikuwa block na baadhi katika mechi hizo karibuni hapo kuna mpira imegonga nguzo ya kwake.
Yeah.
So sometimes hiyo ndio football jinsi ilivyo. Kuwa na ukame wa magoli kwa striker of course ni kitu cha kawaida katika football, kwa sababu pia lazima swali ni moja tu, timu haitengenezi nafasi, inatengeneza.
Natengeneza.
Lakini je, asipofunga nani striker?
Dube.
Asipofunga striker, washa watafunga viungo.
Viungo.
Kuna mwaka msimu uliopita amefunga sana Azizi. He is a second striker au attacking midfielder kwa uchezaji wake, sio striker pasi. He is a top, top, top scorer kwa season iliyopita, top assist.
Top scorer. Assist kwa Yanga.
Umeelewa? Mafanikio yalikuwa ni makubwa sana. Ni kwa sababu pia style of play ya timu. Inawezekana second strikers wengi wa Young Africans kwa aina ya kina Aziz, nao walikuwa wanatengeneza mazingira ya kufanya setup wenyewe. Mara nyingi unaweza kaenda amepata mpira kwenye nafasi akapiga pass double pass ili mtu amsetie apige. Na pia amefunga magoli kwa mashuti muda mwingi, nani magoli mengi. Hata assist alizokuwa anatoa ni fouls ambazo zimetoka pembeni moja kwa moja kwenye maeneo ya hatari, ameitumbukiza watu wamemalizia, ni assist zake. Lakini mwisho wa siku aim yake ni kufunga. This time kaitwa striker, naye anakaa nyuma striker. So mipira ni lazima pia ipite kwa striker. Kwa hiyo ukianza kuona naye anaanza kupambana kutafuta nafasi ya kufunga, unajiuliza, mbele kuna striker.
So pale panaposhindikana ndio pale ambapo unaona katika mechi iliyopita ya Pacome kumekuwa kuna wakati mgumu, tunacheza kama timu, tunakwenda tunaingia kwenye box, magoli yanakosekana, mtu kakosa. Sasa nafanya kitu kinaitwa manuva. Manuva ni uja utundu utundu, yani binafsi. Mimi na manuva, okay, hawa defenders sasa hivi nikipita na huu mpira nitafanya kama natoa pasi. Ninapoonyesha range ya kutoa pasi, huyu akiziba mimi nadokoa upande wa pili. Nitafanya kama vile hajui nitapiga saa ngapi yani. Kwa hiyo watu atatoa pasi, atatoa pasi, atatoa pasi, ndio goli alilofunga. Kwa hiyo kuwa na wachezaji ambao wako na akili za namna hiyo, hiyo ndio quality. What intelligent players unajua unakuwa nao ambao wanaweza kufanyia kazi kwamba tumeshindwa kufanya hivi, kuna kitu kingine cha kufanya. Sasa watu wanaelewa, oh, unajua afunge afunge, lakini mbona alama tatu?
Shazoea 5-5.
Hapana, hamna mazoea ya mpira, hamna mazoea kwenye mpira, hamna.
Na najua wewe sio kocha wa Yanga. Endapo ungekuwa ni kocha wa Yanga, Miguel Gamondi, tayari una wale wachezaji, kikosi chako cha wachezaji 30 ni wale ambao wako Young Africans sasa hivi. Na unaenda kwenye group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mashindano mengi, ligi kuu, bado hajaja kwenye FA, Inga na nini Mapinduzi Cup na mashindano mengine ambayo huwa yanakuwepo, yaliyopo kwenye kalenda na ambayo hayapo kwenye kalenda. Ungeongeza nguvu wapi? Tunaelekea dirisha dogo.
Area ambayo naona kidogo ni inaita shida ni area ambayo pale inapokosekana mchezaji kama midfielder kama Khalid, na wakati huo huo kuna shida ya mchezaji kama Jonas Mkude ambaye au mchezaji mwingine yoyote ambaye anacheza katika area ile sambamba na kama asipocheza Aucho anakuwa hapati game time najua, lakini nadhani kitu cha kwanza kama unaweza kumpa time pia na Jonas ili kuwe kuna uwiano mzuri, kwa sababu sometimes kama upate nafasi ya kucheza muda mrefu unashuka. Sidhani kama kuna faida ya kuongeza mchezaji katika area nyingine, ukiacha though naona kunahitajika mchezaji mmoja katika safu ya ulinzi wa katikati. Kuna watu wawili au watatu, Ibrahim Mwamnyeto na Baka.
Mwamnyeto, Baka.
Hawa wachezaji watatu, ukipata injury ya mchezaji mmoja wawili unapata shida. Kwa hiyo kuna pairs, kuna watu watatu nadhani wanatakiwa wangepata ya kuongeza mtu mmoja kwenye sehemu ya ulinzi makini madhubuti kabisa. Ningekuwa mimi ningeshauri, lakini the other thing kwenye midfield, midfield na wachezaji wengi sana, lakini wanachopaswa kujua tu ni kwamba eneo ambayo siku hali inakuwa hayupo kidogo, kama kuna shida. Jonas is there, is very good player, lakini hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. So you need someone ambaye can challenge Aucho every day au kutoa uwiano, which issue ya rotation mwalimu naiona anaifanya. Sijaona sababu ya kuongeza mchezaji mwingine katika sehemu ya ushambuliaji, though walimu wanaona kwamba kuna nafasi hiyo ya kufanya hivyo, na kufanya hivyo na maana lazima mchezaji awe mchezaji wa kiwango kikubwa. But swali lako ni moja, kwa gharama alizosajiliwa Dube, don't you think kama Dube ni mchezaji wa kiwango hicho? It's a time, it's only time. Umeelewa eh? Kwa hiyo bado sioni mapungufu. Sehemu area ambazo zinaziona zina pungufu mimi ni hizo tu yani tena sio mapungufu huku upande wa kulia na kushoto wako Nixon yuko na mwenzake, unaongeza nani?
Kwenye full backs sawa. Ya ukwasi.
Kwasi yuko, Nixon yuko na huyu Boka, yuko ya Ukwasi yuko pembeni ambaye unaweza kumshifti kama hachezi kibwana nani anakuwa shifted upande ule wa kulia nani?
Boka. Dennis.
Hapana, kapteni msaidizi nani? Job.
Na ni Job, Dickson Job anacheza.
Sasa kuna shida, kwa mfano utatumia watu wote watatu alafu labda yao hayupo na Job akaumia, unaona kuna shida sehemu ya katikati eh? And that's why nakwambia eneo katikati unahitajika mtu mmoja pia madhubuti sana ambao angeweza kuwa kwenye tunapokwenda kwenye CAF Champions League, kwa sababu mechi ni nyingi. Ukiacha Premier League una mechi za mchezaji anacheza Premier League, anacheza FA Cup, atacheza Champions League group stage hiyo, kama tutasogea tena kwenye hatua inayofuata, lakini bado mchezaji huyu ana majukumu katika national team kama wapo katika national team. Mara nyingi wachezaji wengi wanaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa mfano kwenye klabu hizi kubwa, ni lazima utawaona kwenye mataifa mbalimbali. So pia hiyo, na bahati mbaya schedule Ya mpira wa dunia nzima ni ngumu kweli kweli season hii.
Bana. 2 days game, 2 days game.
Ni ngumu sana, ni ngumu.